Barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya kina mama, nimekuja mambo ya bodaboda, nimekuja hapa kanisa, si ni kweli? Na mimi nawashukuru watu wa Vihiga na watu wa Luanda kwa kuwa wangwana, mnatukaribisha kila wakati. Asanteni sana. Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Vihiga County. Mlituuliza tujenge barabara kutoka Ekwanda kuja mpaka hapa Luanda, sio barabara tumejenga? Mkatuambia mnataka barabara kutoka Esirulo kwenda mpaka Magada. Mimi mwenyewe nilikuja kuianzisha, hata kama kontrakta ametusumbua kidogo, nitamnyorosha huyo kontrakta mpaka atengeneze aweke hiyo barabara lami. Hivi majuzi tumepatiana kandarasi ya kutoka Magada iende Mbale na baadaye itoke Mbale mpaka tena ifike barabara hiyo ifike hapa Luanda, na hiyo barabara saa hizi kontrakta ameanza kutengeneza na tutaweka lami. Niliwaambia watu wa Hamisi ya kwamba tutawatengenezea barabara kutoka Gisambai kwenda mpaka Shamakhokho. Saa hizi hiyo barabara imeanza na tunajenga, na tukifikisha Shamakhokho tutapigisha kona iende Muhudu mpaka iende iungane na Kakamega County. Watu wa hapa Vihiga County mnanielewa? Mimi najua bado deni yenu zingine karibu kilomita 100. Mimi nataka niwaambie hiyo deni yenu lazima tutalipa, kwa sababu tunataka sehemu ya Kenya ikiwemo hapa Vihiga muweze kupata njia ya usafiri, mfanye biashara, muendeshe kilimo, ndio tuzalishe uchumi, tubadilishe taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa hapa Luanda? Hii Vihiga County 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 13,000, 13,000, lakini leo tumesukuma mpaka watu 90,000 people wako na stima katika kaunti hii yenu ya Vihiga. Mnanielewa? Na mimi nasimama hapa Luanda kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Hapa hapa Vihiga County 2013 tulikuwa na Technical Training College moja pale Hamisi, tunaelewana, Kaimosi. Lakini leo tumejenga Technical Training Colleges mpya tatu. Tumejenga moja Emuhaya, tumejenga ya Vihiga, tumejenga ya kule Sabatia, imebaki moja ya hapa Luanda. Na wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho niliwaambia mumwambie mbunge wenu anitafutie ardhi, nitaweka shilingi milioni 100 tuwajengee shule ya teknolojia hapa Luanda. Si namna hiyo? Tunaelewana watu wa Luanda? Na nia yetu ya kujenga teknolojia ni kwa sababu tunataka hawa vijana wetu hawa wapate mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Luanda? Lakini leo mimi nimefika hapa. Sawa sawa. Na nimefika hapa kwa sababu mnajua hiyo serikali tumetumia kupanga hiyo kazi yote nimewaambia, hii ya barabara na stima na TTI na ingine. Hiyo kazi yote nimepanga na serikali tuliunda na Wakenya wengine. Safari hii jameni, watu wa Luanda, tafadhali hii serikali ya 2022 tuunde pamoja. Tafadhali bwana. Ama mnasemaje? Hii serikali ya 2022 tuunde pamoja. Ama mnasemaje watu wa Luanda? Na nimekuja hapa mapema.
Ndio watu wasikuje hapa kuwachanganya ati tibim tialala ria. Hapana, no, hapana, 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 no way. Sijui kama tunaelewana watu wa eh? Kwani sasa nyinyi mtaambiwa mambo ya kitendawili miaka yote? Hapana. Safari hii ndio nimekuja mapema, na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Luanda, sawa sawa. Tulipanga reli tukajenga, tukapanga mabarabara tumejenga kilomita 10,000, tukapanga mambo ya stima tumeunganisha watu milioni 8.5 Kenya mzima, tukapanga Technical Training College tumejenga 170
Zikiwemo tatu ya hapa Vihiga. Mimi nawaambia mpango ya mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama kuna changamoto kubwa Kenya ni changamoto ya hawa vijana. Wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi, na wengi wetu hapa ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, watu wa Luanda, tusipopanga ajira ya watu hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana? Si wataingia uhalifu, waingie madawa, waingie ulevi. Mimi nawaambia, kabla hatujapanga kazi ingine mwaka ujao, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. These young people. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nilikosana na wale watu wa rege, kwa sababu walituambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui nini, sijui nini. Mimi nikawaambia tafadhali tuwache ubinafsi. Kenya si ya viongozi peke yao. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya viongozi mwaka nenda mwaka rudi. Safari hii wangoje tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana jameni. Ama mnasemaje watu wa Luanda? Ama mnasemaje? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Si tunasema kazi ni kazi? Hata kama kazi yako ni kidogo, hata kama biashara kuuza mboga, kazi ni, tunasema kwa sababu kazi ni kazi, na 80% ya wafanyibiashara wote, 80% ni hawa wafanyibiashara wa chini, hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa ndio wanabeba uchumi ya Kenya 80%. Lakini hawa wafanyibiashara wa chini hapa wako na shida mingi. Kama hawasumbuliwi na jua, wanasumbuliwa na mvua. Kama sio mvua, wanahangaishwa na askari. Kama sio, wanahangaishwa. Kama ni kweli? Kama si watu wengi hapa, wacha tuambiane ukweli. Watu wengi hapa, kama unaenda kukopa pesa, si unakopa kwa Shylock hapa, anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe 1,100 juu yake. Si ni kweli? O 200. Unaona sasa hiyo balaa. Na sababu hiyo, na hawa watu hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed. Na ndio sababu leo katika Kenya, Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni, kwa sababu umekopa kwa Shylock ama umekopa kwa Fuliza.
Fuliza imekuzamisha ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Tunaelewana? Ili hawa wafanyabiashara wa chini. We watu wa tarumbeta. Sasa nyinyi watu wa tarumbeta, nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo hapa? Nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni. Ama namna gani? Sio watu wangoje. Ngojeni. Hatuendi mbinguni leo. Bado tuko area huku. Nyama. Sawa sawa. So mimi ninasema ili tuokoe hawa wafanyabiashara wadogo, pesa wasilipishwe 20%. Tunasema tunaweka serikali bilioni 50 ya kusaidia biashara chini, ili na bodaboda wakuwe na pesa ya serikali ya kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Na nimewaambia wale kama wanafikiria ya Prime Minister ni kazi, tunawaambia hata ya mama mboga ni kazi. Ala, kwani aje? Tuko pamoja watu moja. Waambia vile vile tutawasaidia tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tupunguze gharama ya maisha, kila mtu aweze kulisha familia yake, tuende mbele tukiwa moja. So watu wa Luanda, mimi niko na swali tatu peke yake, nataka mnisaidie kujibu. Three, only three questions. Niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu? Niulize hiyo maswali tatu. Sasa mnajua wale mimi nashindana na wao, wana kitendawili na wengine wanasema wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui gani, sijui assistant, sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje. Tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Luanda, nyinyi mnakubali tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi? Ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Nini? Na swali ya pili. Swali ya pili. Mambo ya uchumi Kenya imekuwa ikipangwa Nairobi, inapangwa na wale wanajulikana, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremuka ikawafikia nyinyi hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumengojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue, tubadilishe, tuanze na huku chini, ama mnataka tuendelee kungojea ya juu? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange na ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya hawa kina mama kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini. Mnasema hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up.
Yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Just one question ya mwisho. Watu wa Luanda mtanisaidia kujibu? Swali moja peke yake. Sasa si nyinyi mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapa? Si ndio? Si mimi nashindana na bwana Kitendawili? Si mimi nashindana na ule mtu ya watermelon? Ule wa katikati? Si ule mwingine alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Ni kweli ama si kweli? Na si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na lazima kuna kazi mtu amefanya hiyo inaonekana. Sasa mimi wacha niwaulize, mimi nikiwa hapa Luanda, hapa Vihiga County, kwa Vihiga hapa mimi nimepanga mambo ya barabara Ekwanda mpaka Luanda imejengwa, ya kutoka pale Sirulo kwenda Magada inaendelea, ya kutoka Magada kwenda Mbale kuja mpaka hapa imeanza, ya Kisambai kwenda Shamagogo imeanza, stima imetoka 13,000 mpaka watu 90,000. College mlikuwa nayo moja, nimejenga ingine tatu. Sasa kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao hapa Vihiga iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wamepanga ikajengwa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? College wamejenga? Kama mtu amepatiwa nafasi, wewe umekuwa mtu mkubwa, unaendesha serikali, hauna alama yoyote ya kazi umefanya. Saa hii imefika miaka 80. Sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Luanda, si hawa watu watembee? Kura ya Luanda, kura ya Luanda ni ya Kitendawili ama Hasla? Ya Kitendawili ama Hasla? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Mumekubali tuunde hii serikali pamoja? Wacha niwatahadharishe. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza kwa sababu kuna watu wanatupangia njama ati kutugawanya kwa vyama ya kona hii, kijiji ile na kabila ile. Mimi nawaambia tumeungana na wao wabunge wa kutoka huku kwenu, wabunge 10 kutoka Western Kenya wameungana na wabunge 160 kutoka Kenya mzima, na tumetengeneza chama ya mahasla wote, chama ya kazi ni kazi, chama ambayo itapanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo tuondoe njaa. Chama ya UDA. Nimekuja kuwauliza watu wa hapa Luanda, mko tayari jameni tuungane? Mko tayari tuungane? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema harambee tunasema UDA. Unajua wale watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii. Harambee! Sasa wamesikia. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi naona mko chonjo mbaya sana. Aza watu wa Luanda, mimi nauliza nyinyi, mtu rafiki yangu ya Kitendawili alishindana na Moi, si alishindana na Kibaki, si alishindana na Uhuru? Oh my goodness. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo, na mnajua mimi ndio hasla mkubwa, si ndio? Huyu Atingo huyu aliniambia ukifika Luanda, kwa sababu wewe ndio hasla mkubwa, akaniambia nisitoke hapa Kabla sijapanga wale mahasla wa chini, wale wadogo. Si namna hiyo? Bas, wewe Bwana Atingo wacha wasalimie pande juu.
Watu wa Luanda oye! Wacha nione kwa mikono. Watu wa Luanda oye! Watu wa Luanda oye! Asola nolangwa.
Uborenje ndi hano.
Yesu
Ubore.
Ukikataa kuwa rais watakunyorosha viboko. Tunasema hivyo. Wewe kwa rais wetu tutamnyorosha viboko. Wangapi hasola? Wangapi wanasema ni hasola? Nataka nimalizie nikisema hivi. Watu wa Luanda, nataka niwaulize swali. Mimi ndio nilileta hasola hapa kama MCA wenu. Kwa sababu mkiwa na kiongozi ambaye anajua kutafuta marafiki, mtafaidika. Raundi hii na yeye ndio mkubwa yangu. Na nataka kuunda serikali. Mnataka mimi nisaidiane na yeye nikiwa wapi? Nikiwa nani? Wangapi wanasema nione kwa mkono? Nikiwa nani? Sio MCA? Sio MCA? Nikiwa nani? Basi sasa unajua mimi mwenyewe, halo, mnanisikia? Mimi mwenyewe siwezi kutangaza hivi, si mnajua hivyo? Wenye kuandika sisi kazi ni nyinyi. Mtaniandika kazi, niwatumikie. Wapi nione kwa mikono? Nataka kusema Mwalo ni nani? Vitisho, kufungwa, DCIO, KRA, vitisho vingine, liwe ni nani? Karibu Luanda sana mzee.
Asante sana, asante sana Bwana Atingo rafiki yangu, thank you very much. Niko hapa na mama anaitwa Mama Jacqueline Mwenesi.
Mmoja na ni Jacqueline Mwenesi, Mama Teargas. Wamama wamehangaika hapa rais. Kuna mama mwingine anapata 40,000 ya ngafu na wafanyibiashara hawana hata mavuli hapa sokoni. Amechukua pesa anajenga magorofa. Wamama msijali, Mwenesi atakuja kuwakomboa. Mahaslas wanauawa hapa Luanda kwa sababu hawana uchumi. Lakini nasema ya kwamba akina mama, vijana, tukiungana hii Luanda, wamama oye, vijana oye, Mwenesi oye, mimi sitishwi na sibabaishwi. Kama ni ile mti yetu ya Wanyore nimekula. Ukikuja hivi ninakupa vile, ukileta hivi ninakwambia hivi. Wamama oye, asanteni sana. 2022 mimi ndio women rep wenyu, mbarikiwe.
Jambo nyote, abanyole be Luanda mulembe, abasikhali mulembe, abamutete mulembe. Bas, tumekuja hapa liwe liwalo, liwe liwe liwalo, liwe liwalo. Leo ni siku yetu. Tunasema UDA, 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 UDA.
Haya, asante,
Bas, tumekuja hapa, mimi nagombania kitu cha women rep na majina ni Rhoda Mbandu. Asanteni.
asante sana.
Luanda oye! Luanda oye! Kazi ni nikisema nasema tumesema mara hii ni wamama oye! Asanteni.
Haya, niko hapa na mmoja wa Sirisia kutoka kule Bungoma.
Ola muri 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 network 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 network. Harambee! Haki ya Mungu leo Mheshimiwa William, hao watu ya hapa wameshika network. Faraho kuma hono muri muri. Eh? Eh? Harambee! Sisi, mimi naitwa Waluke kutoka Bungoma County. Na nimekuja kuwaelezea kwamba Bungoma County sisi tuko 100% na William Ruto. Na hatutaki jamii yetu ya Waluhya ama jamii zote zinakaa mkoa wa Magharibi tuwachwe nje. Mwenye anaenda kufomu serikali ya 2022 ni huyu William, huyu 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 huyu. Na tumeamua tukasema ya kwamba hatutaki tuwache mandugu zetu wakubwa wawili nje. Musalia na Wetangula wanakuja tufanye kazi na William. Harambee! Wamesema majibu leo saa 8 inapatikana. Last time unajua siasa ukikaa nje muhula mbili tatu utakuwa umepoteza umaarufu. 2013 Musalia hakumake, 2017 hakumake. Sasa saa hii hatutaki tumwache nje, tunataka tukue naye hapa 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 na William huyu. Wangapi wanaunga mkono? Nataka nione kila mtu anaunga mkono hiyo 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 hiyo.
Haya,
Harambee! Nataka sauti hiyo isikike huko kwa lake. Harambee!
wa Law Society of Kenya anaitwa Nelson Havi.
Amjambo, vandu va Rwanda murembe, Emshesia murembe, mirembe je hasla, mirembe jigasi ni gasi, mirembe jumwimiri William Ruto. Bas vananga Nelson Havi, izi ni Murugori kutura Kibagara Vihiga. Gange ni manyingi dave, gange ni kabaga. Lyukutanga nyenya mbole mbole viko venu na valina venu va Westlands Nairobi vakubira ikura ya UDA. Murababola, murababola. Lya kabiri mkurundu uyu umwami William Ruto ni mulinange ikura ba ikula muramu ikura kadi n'abasakuru aba mube ikura ya UDA. Murabaha ikura, murabaha ikura. Lyakabaga genye kambole mwimiri wa Barogori Musalia Mudavadi yaze kukore na igasi. Murambola, murambola, murambola. Bas, harambee, harambee.
Sande, Nyasaye amugasize.
Haya, asante sana. Haya, ndugu zangu wa Luanda, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nisalamiane kwa hewa, hamjambo? Asanteni sana. Basi mimi niko na jambo moja. Mnajua nyinyi ndio mlinipatia mwanamke yule anipikia ugali, si namna hiyo? Sasa leo mtaniongeza mwingine? Ile niko nayo ametosha. Sasa ndugu zangu, tunasikizana? Mimi hapa Rashid Mohamed. Tunaelewana ndugu zangu? Huyu naibu wa rais yuko hapa siku ya leo. Mimi simuungi mkono kwa sababu yeye ni naibu wa rais. Simuungi mkono kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Namuunga mkono kwa sababu anaongea mambo ambayo yanapatana na mwananchi wa kawaida. Leo vile tuko hapa ndugu zangu, nataka mnisikize. Mimi ni mtoto wenu na nyinyi mnajua historia yangu yote. Yale naibu wa rais anasema hapa habatishi. Wakati tumetengeneza serikali na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulikuwa na maprofesa hii Western, wale wamesoma wako na ma PhD. Lakini huyu ndugu yangu naibu wa rais alisema hata mtoto wa maskini au alisoma hakusoma ana haki kupewa nafasi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo najaribu kusema ndugu zangu, zile vita mnaona leo tunaitwa majina, anaitwa majina Kenya hii, huyu ni mwizi, huyu ni nani, ni kwa sababu hawa mabwenyenye wanashangaa huyu mtoto wa maskini alitokea wapi, leo ni naibu wa rais katika taifa la Kenya. Kwa sababu kitambo ilikuwa ndio ukuwe hata mjumbe lazima jina ya baba yako iwe inajulikana. Sasa wameogopa, wanajua huyu bwana akiwa rais leo, mamaskini wote wataamushwa na mabwenyenye wataumia. Na ndio unaona sasa hii mkoa wa Magharibi mabwenyenye wameshikwa na wasiwasi, mpaka sasa wameanza kutengeneza vyama village parties hapa vya kuja kugawanya sisi Waluhya. Mmeona juzi ndugu yetu Musalia Mudavadi, niseme nisiseme, ndugu yetu Musalia Mudavadi alisimama na huyo jamaa wa Lake kule, ule wa kitandawili, akasimama na yeye, alisimama na yeye, hakusimama na yeye. Leo vile tunaongea hapa ndugu zangu, Musalia Mudavadi amewachwa kwa roundabout, hajawachwa? Samewachwa. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa nyumbani, Musalia ni mtoto wetu, Wetangula ni mtoto wetu. Hatutakubali serikali ya William Ruto itengenezwe kama Musalia hayuko ndani. Tunakubaliana jameni? Mmeona juzi huyu mzee anavaa nyororo ya umbo hapa anaitwa Atwoli. Ati anasema yeye ako na list ya viongozi wote wa Western anakuja kuwasomea. Nyinyi mliambia Atwoli wachagulie viongozi? Mlimchagulia? Kwa hivyo ndugu zangu, this time round sisi hatubahatishi. Nyinyi mnabahatisha? Mwisho kabisa ndugu zangu, mimi Rashid Mohamed nilifutwa kazi ya waziri kwa sababu mimi nafanya siasa. Ni kweli si kweli? Mmeona juzi Atwoli na bwana Kitandawili wamepatia Eugene Wamalwa, waziri wa defense, pesa aende atengeneze chama ya village hapa. Eugene amefutwa. Amefutwa kweli? Sio double standards. Na mimi nauliza Atwoli, hata kama ulikosa Mluya wakuja kugawa kura za Waluhya, yaani ilikuwa lazima uende utafute. Mimi leo wakati taulo ilikuwa inanunuliwa ya mtoto, mimi nilinunua taulo. Wakati pampers zimekuja za mtoto, mimi nimenunua pampers. Atwoli anaenda kutafutia mtu hajui bei ya taulo, hajui bei ya pampers, atakuja kuongoza sisi Waluhya. Nyinyi mtakubaliana na hiyo? Hawa watu wache mchezo bana. Kwa hivyo nikisema harambee, tuseme kazi ni kazi. Harambee! Harambee! UDA!
Nikisema UDA sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko hapa na muungwana mwingine anaitwa Ang'ana.
Yes. Ruto, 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 Ruto. Abandu be Luanda mulembe. Mulembe fwesi. Lekha ndolekho mikhono cha hustler mwene. Wacha tuone mikono ya hustler hapa Luanda. Lichungwa lyabolle nomba. Lichungwa lyabolle ma. Basi mimi naitwa Jose Kang'ana na mnajua mimi ndio Hustler 001 wa Luanda, ama namna gani? Si mnajua sisi ndio tumefanya hiyo registration tukajua Hustler mpaka afike hapa. Basi mimi nataka kusema naibu wa rais rafiki yetu, hawa hustlers hapa kwetu, hii soko ambayo unaiona hapa, hii ndio kitega uchumi pekee ambacho wako nacho. Na kuomba wakati tunaunda ile serikali ya bottom up uweze kufikiria hii soko tuweze kupanua ili tupate uchumi. Kwa sababu inabainika kwamba kila siku ya soko matoleo ni milioni 1, na tunapaswa utusaidie tuweze kuwa na mapato zaidi. Asante sana. UDA, kazi ni kazi.
Haya, tuko na muungwana mwingine hapa.
Asante.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Sasa mheshimiwa, kuna kitu nimeongelesha vijana wakaniambia vijana wote wameenda town kutafuta kazi, na wakasema wanataka waletewe viwanda huku nyumbani, viwanda waweze kufanya kazi. UDA! UDA! Kwa jina ni Wilfred Owuor, nasimama kiti cha MP Luanda constituency. Asante.
Tuko na Mheshimiwa Benjamin.
Abandu be Luanda mirembe. Aya shesho kwa moya, abandu be Luanda mirembe. Mkaribishie William Ruto. Msangalire William Ruto. Basi mimi niko na jambo moja. Mimi na wenzangu kutoka sehemu hii ya nchi Western Region pamoja na wajumbe wengine tulikaa pamoja tukasema kwamba wale watu wa chini hawapati usaidizi wa kutosha, na tukaungana na Mheshimiwa William Ruto tukasema wakati huu lazima watu wa chini waangaliwe. Abandu be Luanda khulialala, abandu be Luanda khulialala. Kwa hivyo nimekuja hapa na heshima kubwa sana kuwaomba nyinyi tutembee pamoja. Watu wa Luanda mmekubali? Mimi nataka kusema kwa mwisho kwamba sisi tukifika huko lazima tarudi hapa tuangalie kwamba watu wa Luanda wanatembea namna gani. Nolangwa abe Luanda nolangwa. Asante sana.
Haya, niko na kijana hapa anaitwa sema jina yako hapo.
Hapa Luanda kuna vijana. Hapa Luanda kuna vijana. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Harambee! Mimi niko na jambo moja kwa vijana ya Luanda. Mimi naitwa Joe Halende kutoka kule Matayos Busia. Na niko na jambo moja. Vijana tumetumika kurusha mawe. Ni kweli kama si kweli? Vijana tumetumika kung'oa reli. Ni kweli si kweli? Vijana tumetumika kuharibu mikutano. Ni kweli si kweli? Mara hii nasema vijana, nataka tujiunge pamoja na tusaidie naibu wa rais na mwenzetu ili aende Ikulu, sisi pia tukue ndani ya serikali. Mnakubali ama mnakataa? Hebu nione kwa mkono William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
Barasa.
Bas.
Harambee! Sasa nikiwa huko Nairobi huko watu walikuja wakaninyang'anya hii kofia yangu hii. Na nikikuja hapa nilikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa nimefikiria hiko watu hapo wataninyang'anya. Wapo kuninyang'anya hapa kweli? Kwa hivyo nivae. Mtanichunga. Mtanilinda. Basi waje sasa nivae mzuri kabisa sasa kabisa. Sasa ile yenye ninasema nyinyi mnasema tu hapana tumekataa kabisa. Hiyo si ndio? Aya, imba tuone. Hapana tumekataa. Kitu gani kitanitenga na William Ruto kama ni tinga hivi tendawili Francis Atwoli ule wa nyororo. Kitu gani kitanitenga na William Ruto kama ni tinga. Harambee! UDA! Nyinyi hapa Luanda, nataka nione kwa ishara ya mkono kama mwaka ujao mkienda kupiga kura mtapigia William Ruto. Nione kwa ishara ya mkono wale ambao watapigia William Ruto. Na wacha niombe William Ruto, kuna kitu moja alikuwa amesahau. Aliongea mambo ya kilimo. Mimi nataka yule jamaa ambaye tutapingana na yeye, kwa sababu kazi ni kazi, tukimshinda tumtafutie neti ya kuvua samaki, mzee asihangaike akose kitu ya kufanya. Ama akikuja kutafuta kioski hapa ya kinyozi, msimnyime, mpatie, sababu kazi ni kazi. Ni kazi ni kazi. Mtampatia afanye biashara yake, afanye biashara yake kwa njia ya amani, si ndio? Huyu William ametembea kile pembe ya Kenya hii. Nataka kuwauliza wa upinzani wetu, tunataka tuwashinde in a free and fair manner. Watoke kwenye hoteli, watoe campaign program yao, watoe mfumo wao wa kiuchumi, wamenyane na sisi, kwa sababu tukiwashinda hatutaki kusikia kwamba mtu ameibiwa kura. Sisi tunafanya kazi, tunatembea, tunasaidia mama mboga, tunasaidia mtu ya bodaboda, alafu wao wako kwenye hoteli. Alafu kura yao ikikuwa kidogo wanasema ati wameibiwa. Mtapigia William Ruto kura? Nyinyi ni watu ya hustler, nyinyi ni watu ya bottom up. Nione kwa ishara ya mkono watu ya bottom up, bottom up, bottom up. Mungu awabariki sana.
Basi watu wa Luanda, khulialala, khuli pamoja, tuko pamoja, tumekubaliana tunaunda serikali ya mwaka ujao pamoja, si ndio? Wacha tutaenda mbele, tunaenda kuongea mbele. Sawa sawa. Oh, niko hapa na mzee mmoja anaitwa Yusuf Chanzu. Panda hapa basi. Panda panda hapo. Tuko hapa na Yusuf Chanzu. Awasalimie. Panda juu, panda juu, simama hapo juu.
Bashababere mulembe. Mirembe jibuyanji. Mirembe ja Ruto. Ntumwega kwa nemukobera omunara wenyu no. Mheshimiwa Ruto ikura ya president mnakumkobera kwezi. Penando ko mikono watu wanakobera wote kura wote. Harambee! Harambee! UDA! Ya na kwa Mheshimiwa Ruto no. Kwena kaono kujibiga kwena kujima jengo makujicha wakali makuja kujageni. Nyasaye mlinde.
Haya, asante sana mheshimiwa. Si ndio? Na tumekubaliana serikali ya next year watu wa Luanda ndio wataunda serikali ya next year. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mimi mnajua kuna watu wako kwa hoteli Nairobi na wamesema wanafanyia watu interview huko Nairobi.
Ati wale wanataka kuongoza Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Luanda, kuna watu mmetuma Nairobi kwa hoteli ati waende wawapangie? Kuna watu mmepeleka Nairobi? Wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi? Kila mtu ako na kura yake kwa mfuko. Nyinyi ndio mtaamua. Na wale wa Nairobi wanasema wamewapanga, ati mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Ati mnawaambia hatupangwingwi? Hebu nisikie tena, mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati Luanda mumesema hamupangwingwi? Na hapa Vihiga mumesema hamupangwingwi? Mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi na Omwami Wetangula wafanye kazi na wale ama wafanye kazi na Hasla? Wafanye kazi na Kitendawili ama wafanye kazi na Hasla? Ati wamesema mfanye kazi na nani? Ati nani? Wale wanasema wafanye kazi na Hasla, nione kwa mkono wale wanasema wafanye kazi na Hasla. Basi kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi najua kuna wamama wangu ambao niliwafanyia harambee siku ingine. Na Mungu awabariki jana jameni, na mimi nawapenda sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye amulinde.